Naweza nikasema kikubwa kama ulivyosema, mimi si compete na msanii yoyote by the way. Sina competition na mtu yoyote. Mimi nafanya mziki kwa sababu ya mashabiki zangu, nafanya mziki kwa sababu ya nchi yangu, nafanya mziki kwa sababu ya kutangaza, nafanya mziki kwa sababu ya kuwa mfano kwa vizazi ambavyo vinakuja kwenye industry. Nimeweka hawa wasanii ambao unaona wengi ni wasanii wapya by the way. Kina Mario, kina Zuchu, kina Lunya. Why new generation sio? Nilikuwa na access ya kufanya kazi na msanii yoyote yule unaomfikiria. Kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, msanii yoyote ambaye unamfikiria labda kwa nini nilikuwa na uwe. Lakini sasa mimi kama Jux, kuna wale wasanii ambao inabidi nao wapate nafasi, na hata ukiangalia wasanii wote ambao nimefanya nao, wao wenyewe wamefarijika hicho kitu mimi kufanya na mimi kazi. Na mimi kwa nimefarijika kufanya na wao kwa sababu nimejifunza kufanya kutoka kwao pia. Vitu ambavyo vinakuwa vipya vinakuwa viko fresh sana. Hata ma producers, haumuoni Maneke, haumuoni brother Baba Master J au brother P-Funk au nani, unamwona Fox Medit, unamwona S2 Keys, unaona maproducer wadogo akina Moko, kwa sababu naamini vitu ambavyo vinakuwa viko fresh vinaweza vikawa vina vitu vipya kwenye nini. Sisi tumeshafanya sana kazi. Wakina Lunya ni watu ambao sasa hivi wana vitu vipya. Kila kitu kina time yake, hatuwezi kubishana nacho. Kwa hiyo sababu kubwa sana hawa watu unawaona hapa ni watu asilimia kubwa wanafanya vizuri sasa hivi, najifunza kutoka kwao na walikuwa wana deserve kwa hivyo. Na wasanii wote ambao labda ulikuwa unategemea utakuwepo, kuna vitu vingi vinafanyika, vingine vinakuja. So sababu kubwa ni hiyo.
Naitwa Ben.
Yeah.
Hongera kwanza kwa albamu yako ya pili sasa hivi na upande wa streaming nzuri sana hongera pia. Swali langu mimi inakuja kwamba Marioo nimeona katika hii nyimbo 16 amepandisha ngumu sana Marioo.
Yes.
Nafahamu ukaribu wako na Marioo, lakini pia wakati nasikiliza albamu hii bwana, nilikuwa na director wangu kuna wakati kuna mahali katika nyimbo 16 nyimbo hata 17 ilikuwa Jux na Diamond yao pia nzuri katika hii nyimbo yao ile, nyimbo yako na Diamond nzuri pia. Kwa hiyo tutarajie baada ya kumalizika kutoka hii albamu inayofuata Madiamond kuwepo ndani au ndio kwa sababu mnawapa nafasi pia new generation?
Kama nilivyosema, nilikuwa mfano wako mzuri ulikuwa unasema kutokana na ukaribu. Diamond is my friend kweli. Tunafanya vitu hata nje ya mziki zaidi, biashara na vitu kama hivyo. Nilikuwa na kila sababu, nilikuwa na uwezo wa kufanya nyimbo na msanii yoyote ambaye namfikiria. Kwa hiyo naweza nikasema hii pia ni sababu ya kuwepo hawa wasanii, pia ni sababu. Ni lazima tuwamtengeneze Jux mwingine, ni lazima tumtengeneze Diamond mwingine. Na hiyo inatokana kutokana na nafasi ya kazi ambazo wanazipata kwenye ukubwa. Mimi kufanya kazi na mtu kama Lunya, na waaminisha mashabiki zangu kwamba Lunya ni bora sana pia, japo ni bora Lunya. Kwa hiyo inamsaidia Lunya pia kwa upande wake. Mashabiki wa Lunya nikifanya nao mikazi wanaamini kwamba Jux ni msanii ambaye hata sasa hivi pia hata Lunya mwenyewe anaweza kufanya naye kazi kutokana na generation yao wanaofanya muziki. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwa wote. Sio kila siku tuwe sisi sisi, inabidi wasanii wengine pia wawepo. Kitu chochote kinaweza kutokea kwenye ukubwa zaidi. Naweza nikafanya kazi na Simba muda wote na anything can happen. Naweza kufanya kazi na msanii mwingine yoyote ambaye unamfikiria anaweza kuwa nini, naweza nikafanya. Lakini kikubwa kwa sasa hivi inabidi industry ikue, tuwe wengi, twende wengi ili tufike sehemu ambayo tunataka. Kama ndoto yetu kumziki kuupeleka mbali, tunabidi tushirikiane na watu wengine, tuwe jeshi kubwa zaidi. Yeah.